Kapu la makala, kapu la makala.
Karibu kwenye Kapu la Makala kutoka Matiya TV. Mimi ni Castus Bisolo, na kwa siku ya leo tumekuletea kwa ufupi maisha ya mmoja wa watu muhimu kutoka katika taifa la Irani afahamikaye kwa jina la Qasem Soleimani, ambaye amefariki hivi karibuni kutokana na shambulio ambalo lilitokea nchini humo. Qasem Soleimani anasadikika kuwa mtu wa pili maarufu katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mara baada ya kiongozi wa kidini Ayatollah Ali Khamenei. Jina lake lilianza kuwa maarufu alipopewa nafasi ya kuongoza kikosi cha Quds na kujenga ushirikiano wa karibu na kiongozi huyo mkubwa kabisa wa dini nchini humo afahamikaye kama Ayatollah Khamenei. Jenerali Qasem Soleimani hakuwa anajulikana na wengi nchini Irani hadi mwaka 2003, wakati ambapo Marekani ilipoivamia kijeshi nchi ya Iraq, ambapo umashuhuri wake uliimarika zaidi, hatua ambayo ilifanya maafisa kadhaa wa Marekani kutoa wito wa kuuliwa kwake, na hii ni kutokana na kutoa msaada mkubwa sana katika taifa la Iraq mara baada ya Marekani kuweza kuivamia nchi hiyo. Mwongo mmoja na nusu baadaye, Soleimani alifikia kuwa kamanda maarufu wa vita nchini Iran kiasi kwamba akawa anapuuza mito ya umma kumtaka aingie kwenye siasa. Meja Jenerali Qasem Soleimani na vikosi vyake vilifanya kazi chini ya kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei badala ya kufuata muundo wa kawaida wa jeshi la Iran. Akiwa kama kiongozi wa kikosi maalum cha jeshi la ulinzi wa Irani nje ya nchi kinachofahamika kama Quds, Soleimani alikuwa kiungo muhimu katika kampeni zote za kijeshi za Irani kwenye mataifa ya kigeni na kuwa waziri wake wa mambo ya nje linapokuja swala la vita na amani. Inasadikika kwamba alikuwa mshirika mkubwa wa Rais Bashar al-Assad katika vita ya waasi nchini Syria, lakini pia kubuniwa kwa vikosi vya angani vinavyoungwa mkono na Iraq, mapambano dhidi ya kundi la kigaidi la Islamic State na mengine mengi mno ambayo alikuwa anahusika nayo Bwana Qasem Soleimani. Akiwa mkuu wa kikosi cha Quds, Soleimani alisimamia operesheni za kijeshi nje ya Irani katika hatua ambayo ilimfanya kuingia uhasama na Marekani wakati wa vita ya Iraq, huku akionekana kuwa mfadhili mkubwa sana wa makundi ya wanamgambo wa Kishia. Marekani ililaumu sana kikosi cha Quds kwa shambulio la Karbala lililosababisha vifo vya wanajeshi wake watano pamoja na kutoa mafunzo kwa watengenezaji mabomu yaliyotumika kuvilenga vikosi vyake. Inakumbuka kwamba mnamo mwaka 2013 afisa wa zamani wa shirika la ujasusi la Marekani CIA John Maguire aliambia gazeti la New York kwamba Soleimani alikuwa ni mmoja wa watu wenye uwezo mkubwa kutoka Mashariki ya Kati. Mwisho wa uhai wa Soleimani ulikuwa ghafla na ulikumbwa na ghasia kubwa mno, ambapo inakumbukwa ilikuwa ni Januari 3 mwaka 2020 ambapo vikosi vya Marekani vilifanya shambulio kubwa nchini Irani lililompata Bwana Qasem Soleimani na kupoteza maisha. Chanzo kinadai kuwa kikosi cha Marekani kupitia Pentagon kilitangaza kuwa kimemuua jenerali huyo kufuatia agizo la Rais Donald Trump alilolitoa la kumwangamiza kiongozi huyo. Mauaji ya Qasem Soleimani yamepelekea ongezeko kubwa la uhasama mkali kati ya Marekani na Irani pamoja na makundi yanayoungwa mkono na Irani nchini Iraq, na hii ni kutokana na baada ya kifo cha afisa wa kijeshi wa Marekani kuuawa katika shambulio la makombora katika kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Iraq, ambayo Marekani ililaumu sana nchi ya Irani kwamba ndo wahusika. Jenerali Soleimani enzi za uhai wake aliamini kulelewa katika familia maskini na kutokupokea masomo rasmi ilikuwa ni moja ya kigezo kilichomfanya ajitume zaidi na mpaka kufikia pale alipokuwa. Alipanda katika ngazi ya kikosi cha ulinzi wa Irani Revolutionary Guards kupitia kikosi chake cha Quds ambacho kinaripoti moja kwa moja kwa kiongozi mkuu wa kidini wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, na alipewa hadhi ya shujaa wa taifa. Tangu mwaka 1998, Meja Jenerali Qasem Soleimani ameongoza vikosi vya Quds nchini Irani, kitengo maalum cha jeshi la Irani Revolutionary Guards ambacho huendesha operesheni zake nje ya nchi. Huu ni ukweli usiopingika kwamba Qasem Soleimani alikuwa ni kiungo muhimu katika mapambano ya kimkakati Mashariki ya Kati kupitia kikosi chake cha Quds ambacho kinaendesha operesheni yake kwa ushirikiano mkubwa wa jeshi la ulinzi na usalama nchini Iran.
Mpaka sasa hali ya Marekani na Irani si njema kabisa. Kila mmoja amekuwa akitoa vitisho kwa mwenzake, jambo ambalo watu wengi wameingiwa na hofu kubwa kwa kudhani huenda kuna vita vitatokea kati ya mataifa hayo hasimu, huku wengine wakienda mbali mno na kusema mataifa haya huenda yatasababisha the arising of Third World War, yani vita ya tatu ya dunia. Mpaka kufikia hapo, Matiya TV hatuna la ziada kwa siku ya leo. Achia maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani notifications. Asante, endelea kutazama Matiya TV kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Mimi ni Castus Busolo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.